Hello Burundi, this is Mudi Muzungu Pakala hilo lipo Burundi hapa. Nashukuru ndugu zangu nimeweza kufika hapa Burundi. Ya, natokea Tanzania. Kama we ni mmoja wa wadau ambao wanafuatilia tamthilia ya Dunia, basi pale Tanzania ukiingia YouTube ukiandika Asma Film utakuta tamthilia yetu mule ndani. Nimeigiza kama mwamba fulani hivi analewa sana, ambaye hajali familia na mke ambaye anaitwa Cindy, lakini ni mtu fulani ambaye hajali familia, mjali mke wake, analewa, mwisho wa siku anakuja anaachana na mke wake. Kwa kuna vitu vingi sana mule, kuna kina Vai, kuna kina Manyanya. Kama we ni mwanandoa au ndo unataka kuingia kwenye masuala ya ndoa, basi ukifuatilia tamthilia ya Dunia utajifunza vingi sana. Yeah.
Okay, sawa kabisa. Nadhani msikilizaji umeshasikia Mudi Muzungu ndio tuko naye hapa ndani ya mjengo. Lakini pia nimpokee bibi harusi. Bibi harusi, mke wako anapenda kwa nini ana aibu aibu sana?
Unajua haiba ya mwanamke anakuwa na aibu ya ndo, hata aibu yake ndo ilifanya ikanivutia sana.
Ni aibu. Kweli. Eti eh? Basi aongee hata kidogo. Mama, sogea basi mic utusalimie. Habari yako? Sogea mic hapa.
Ana aibu sana, ana aibu sana ya.
Ndo umeshakuwa star jamani.
Hapo umeshakuwa star.
Ndo ushakuwa star Mudi. Mwambie. Ni kweli mambo ya maigizo hajaigiza, hajafanya nini, labda hatujui lakini tutajua baadaye. Lakini ndo umeshakuwa na mume star. Sasa inabidi tu ujifunze, wakati mwingine tu huwezi jua. Lolote linaweza likatokea, mic inaweza ikakuangukia, kamera hiyo hapo inakukimbia nyuma. Hutokimbia, ndo hivyo sasa utafanyaje?
Unajua kitu kimoja, hapo juzi ndio nilikuwa na check interview za ile siku ya harusi. Then huyu ndo aliweza kuongea. Oh, nataka nisikie sauti yake ikiwa ndani, lakini tayari pia sauti yake tayari ameshaisikia mle ndani. Hivi hakuna shida, naweza kaongea, haina shida mama, karibu.
Karibu. Aha. Mama, habari yako?
Wasalimie tu wana Burundi.
Salimia tu wa Burundi.
Basi wasalimie watu, ni freshi.
Wewe Murundi kazi, eh? Si unajua Kirundi? Ah, no Murundi kazi. Hebu acha tuongee kwa cha kwetu Mudi, wewe tulia. Tuongee cha kwetu. Karibu mabuja. Ni sawa?
Murakoze, ni sawa.
Meze neza.
Yego, ndashima.
Egera microphone rero tuvugane abarundi bakumve neza.
Basi kadogo tu, yani hatuna maswali mengi kivile, lakini tu katoi gusa.
Gatonya. Ego. Gatoyi, gatoyi.
Utakuwa unamaliza tu.
Ehe. Reka twidondora bariko baratwumviriza, witwa nde, uvuka he, uva he? Maja mu maki.
Okay, nitwa Misa.
Amisa?
Yego, nkaba navukiye ino nyene mu Burundi.
Amaja he?
Navukiye mu Buyenzi ahantu hakorewe indoa yanje. Harya niho navukiye kuri 6 nimero 31.
Mu Buyenzi ku ya gatandatu nimero 31.
Haya. Nimwe.
Okay, sawa sawa. Uba mu Burundi canke Aha.
Oya, mba muri Tanzania.
Uba muri Tanzania.
Wow.
Kuva ryari?
Kuva muri 2023.
Okay. Tangu 23 yuko Tanzania. Sio mbali sana, sio mbali sana. Aha, sawa. Kwa sababu unaogopa kusogelea mic, ungisogelea kabisa hivi.
Yaani
Sawa, mume wako alivyosogea mic.
sizoe hivi vitu.
Ndo jikaze mama, eh. Sawa. Nani ulisema unaitwa nani? Nikumbushe.
Hamisa.
Amisa, sorry, Amisa.
Hamisa.
Amisa, ulienda Tanzania kwa issue gani?
Mimi ni mfanya biashara.
Mfanya biashara. Okay, unafanya biashara gani kama sio siri?
Yaani biashara tofauti tofauti. Ina depend kama watu ambao wanakuwa wanahitaji dera za kurangua, shuka, samaki, dagaa, sana sana na bezi sana na watu wa nje.
Okay. Okay. Okay.
Hata hapa Afrika atakayetaka anaweza kanitafuta.
Okay.
Mapazia.
Okay.
Mapazia hizi,
Mapazia, okay.
Kwa namba zake zipo pale kwenye ukurasa wake wa TikTok.
ya TikTok Hami White.
Okay. Alafu TikTok yake imepanda baba. Toka tunamfahamu. Aya! Wa Tanzania, wa Burundi, wa Kenya. Acha tukamuone huyo mwanamke alimchanganya Mudi. Haya, hebu tuambie mara ya kwanza mmekutana wapi na Mudi? In short, short story. Sogelea please. Sogelea hapa. Aha. Aha.
Jamani, hebu hilo ajibu yeye.
Aha. Aha. Ajibu yeye. Ah, Mudi.
Sawa.
Basi mziki washakuruhusu.
Unajua mke wangu sio mtu wa kuongea sana, ila akiwa kwenye biashara zake ndo utamjua huyu ni nani.
Sio mzungumzaji sana. Ndio utamjua.
Okay.
Kwa jamani, tuende tukamsupportini mke wangu kwenye akaunti yake pale, ana chochote alichokisema hapa, basi namba zake zipo.
Okay. Okay.
Unahitaji chochote kwa ajili ya biashara pia unaweza kuonana naye.
Sawa.
Wow.
Safari yangu mimi na yeye kukutana, najua kama hivi the way tunavyoigiza, ni mmoja ya shabiki yangu sana.
Okay.
Alikuwa akinifuatilia toka kwenye familia ya Mzee Kicheche. Ni mtu ambaye alikuwa akicomment sana sehemu ambayo unaona kabisa anafeli, unaona kabisa hii comment kama inanigusa, natakiwa nifanye hivi, kuna sehemu nakosea.
Okay. Okay.
Nimeenda ni kabisa sasa niingie katika akaunti yake. Huyu nani?
Okay.
Kuingia hivi naona toto limesimama, nikasema ngoja nifanye vitu vyangu.
Hii. Umo.
Yeah, kwa sababu ni mmoja ambaye ananishauri sana, ni mtu ambaye unaona kabisa anaumia.
Uh-huh. Okay.
Unaweza ushabiki mbona kama kanivaa sana, ushaona yeye, nikaona si vyema.
Okay. Alikuwa na ku DM sana au comments?
Tukatengeneza alikuwa na comment, lakini sasa kujibu kwangu mimi nilikopo comment unajua zinakuwa nyingi, huwezi kumjibu kila mtu.
Okay.
Lakini mimi baada ya kukagua kurasa wake nikafuatilia, nikaomba urafiki, nikamwomba namba zake.
Okay. Okay.
Ilikuwa ngumu kidogo, lakini hapa na pale baadaye nikapata ushauri hivi na hivi, nikajikuta yupo kwenye vitu vangu, nikapiga na nyavu zangu pale, maisha yakaenda.
Okay. Ndizi zako mle.
Unajua sana sisi vijana ya, nashukuru alhamdulillah nimepata mwanamke mzuri ambaye anapambania sana kazi yangu, ananipenda, anapenda familia yangu.
Okay.
Of course hata mimi amenivutia sana, najikuta napenda familia yake kuliko hata yeye.
Okay, nice.
Yeah.
Bibie, kupata mastaa Tanzania si kazi rahisi. Maana wana DM na watu wengi. Maana kwenye DM utakuta watu chungu zima, madadazi wa kibongo kwa wamejazana. Mpaka mnaonana, maana ilikuwaje? Maana process ilifanyikaje? Maana haya, aha, sasa tuonane tukutane, ilikuwaje? Maana ashatuambia safari, lakini sasa tuanzie hapo, endeleza sasa wewe hapo. Aha.
Uzuri mimi ndio
Bado tu anashindwa kuzungumza.
ngoja nimsaidie.
Haya, aha.
Uzuri safari ndo kama vile kuomba namba, tuonane, tupige story.
Aliomba namba nani mwenzake hapo?
Mimi hapa, mimi mtoto wa kiume, si unajua.
Wewe ndio umeomba namba? Sawa kabisa, vizuri, aha. Aha.
Naomba tukutane, japo alikuwa kasafiri, alikuwa Kongo nafikiri.
Okay.
Baada ya kurudi tukaonana, tukapiga story 1 2 3, azee urafiki, urafiki, urafiki. The way katika kumchunguza, unajua huwezi ukaingia ghafla. Kamchunguza nikaona ananifaa, na mimi sasa hivi nipo katika harakati za kumtafuta mwanamke. Ushaona, mwisho wa siku ndo mambo yamekuwa hayo, jambo la kheri limefanyika ya.
Okay. Sawa kabisa. Na ulivutiwa na nini zaidi? Kwa sababu naamini madada umeona wengi sana, lakini umevutiwa na nini? Aha.
Nilivutiwa na tabia, ushaona, nilivutiwa na hustling zake. Ni mtu ambaye anayepambana, unajua kabisa hawezi kuwa golikipa. Mimi nitapambana huku, yeye atapambana huku, tutaleta kitu kati, maisha yataenda. Nilivutiwa na hivyo, ana upendo, ni mtu fulani ambaye anaumia mtu akiwa ana matatizo.
Okay.
Hata kama unaona kabisa hii mia yuko radhi agawane na mtu. Kwa hiyo ni miongoni mwa vitu ambavyo nilivyokuwa vinanivutia sana.
Okay. Hiyo ni moja mamila za wadada wa Kiburundi sana.
Yeah. Sure.
Wana huruma ndani yao.
Sana.
Nataka kufahamu ule kutana naye sasa ndo hapa mmeshaanza kuzungumza na nini na nini. Huyu mpango wa ndoa ulikuja kujaje? Mambo ya ndoa sasa alikujaje? Maana
Unajua, hivi vitu ni nafikiri pia Mwenyezi Mungu yupo katikati yetu, anavibariki.
Anavibariki. Okay.
Kwa sababu hata mimi mwenyewe nilifikia stage nikamwambia sasa hatuwezi tukaishi hivi kiholela holela, natakiwa nijulikane kwa sababu mimi ndo nilikuwa serious. Nafanya hizi kazi, natakiwa nipate mtu ambaye mwenye akili atakayenituliza. Sasa unajua wanawake ni wengi kwenye mitandao. Utaingia huku, utakutana na huyu, utafanya hivi, lakini sasa ukikutana na mtu ambaye atakuguide kidogo inakuwa nzuri, hata kazi zako unaweza ukazifanya vizuri. Kwa hiyo mimi nikafikisha ujumbe, bwana, kwa nini tusijitambulishe? Akaniambia ni sawa, na nikitaka kukuoa mke wangu, mali inakuaje? Akaniambia bwana, mimi kusema kweli sitataka vitu vingi sana. Utakachojaliwa iwe umepata 2000, 3000. Akaja akaniambia hata nikipata mashafu pia mimi nitakubali.
Acha.
Haukuona video pale? Uko pale.
Yeah.
Safi kabisa.
Kwa hiyo nikasema 10,000, 15,000 kwa hela Tanzania kupata masafu yeah, ni kawaida.
Kawaida.
Kwa hiyo nikapambana, mshukuru Mungu, tukaja tukajitambulisha.
Okay.
Baada ya hapo tukaidhinisha jambo ya.
Sawa kabisa.
Yeah.
Na bibie, mwanamke kuamua kuolewa si jambo rahisi kwa sababu waga inawachukua muda.
Asikudanganyi mtu. Mimi naamini kama kwamba waga wanawake waga ndio wanaanza kutathmini sana swala la ndoa sana. Waga wanalifikiria sana kuliko wanaume. Kwa sababu mwanaume anafikiria okay, it's fine. Kukuoa nitakuoa. Kwa sababu neno kuoa waga wanaume tunalichezesha kabisa. Hata ili mpate binti tunaambia tu nitakuoa, kawaida tu.
Tunalichukulia poa.
Lakini mwanamke waga ana take time sana kuamua sasa kwamba huyu anaweza kuwa baba wa familia. Uliona nini kama huyu baba anafaa kuwa baba wa familia? Uliona nini? Ulivutiwa na nini mpaka ukubali sasa baba twende nyumbani?
Vingi.
Vingi, kimoja tu. Kwa nini umeshindwa kuchukua wanaume wa Burundi? Ukasema nataka zangu Bongo.
Amna, ni kwa sababu Burundi nilikuwa sijaona.
Kwa hujaona eh? Basi Mungu alikuongoza huko bwana.
Yo.
Haya.
Alikuwa hajaona kabisa.
Sawa. Aha.
Kuolewa na star. Huyu ni star ambaye hata huko Tanzania hawezi tembea kwa mguu, yani lazima aende superstar kabisa.
Superstar.
Yani ukiongelea Mudi ni mtu ambaye yuko maarufu sana. Kuolewa na star
Kopa tamthilia masaa 9, 700,000, 500,000 si mchezo mzee.
haitakuletea changamoto yoyote labda kuongelewa, kuwekewa comment ambazo negative kwako, yani
Negative comment. Najua ushakutana nazo tu.
haitakuletea changamoto yoyote kwako.
Yani comment mbaya kwangu
Comment mbaya kwako waga
Yani zinaweza zikakuletea yani la
ambazo zina
umejiandalia vipi kupokea comment kama hizo au
yani hiyo kitu hiyo.
Ushakutana nazo sana hizo.
Nishakutana nazo kweli. Kuitwa mshangazi.
Marada wa kibongo wakusumbua. Kuitwa mshangazi. Oh!
Hey, hey.
Hapo sasa wasichokijua mimi ni mkubwa yeye mdogo.
Wow. Oh, una umri gani Mudi?
Mimi nimezaliwa 95. Sasa hivi na miaka 30.
Okay.
Ushaona, ila kuna wengine wanajua Mudi ni jamaa fulani hivi jitu zima, bonge la mtu.
Okay. Okay.
Kwa nini usichukue vitoto vya 2000 unamchukua huyo? Unajua zile ya mimi na miaka 30 nimetimiza mwezi wa 4 mwaka huu hapa huu.
Okay.
Lakini katika kujiweka mandevu, Mudi ulete uhalisia ndio inakuwa hivyo ya.
Okay. Okay, sawa. Okay, ushakutana nazo hizo sana. Comment gani ambayo ulikutana nayo kwa mume wangu sasa hii hali hii ikiendelea, tafadhali kwa kweli.
Hey.
Comment gani uliko nayo ukasema
Azipo mbili zinanikera basi tu.
Aha, mbili.
Wow.
Aha, ya kwanza.
Waambie.
Waambie ili wasikie waseme jamani, jamani tafadhali mke wa mtu acheni hizi kauli.
Ye, waambie.
Aha, aha.
Yeah. Funguka mama.
Funguka wakuache. Mitandao hii ina mambo. Aha.
Ya kwanza hiyo ya kusema sijui eti Mudi sijui kachukua mshangazi sio kweli. Mimi ni wa elfu moja mia wanasemaga 1997.
Okay. Aha. 1090
Yaani elfu moja
Ah.
1990 1997 97.
Kwani 2 years kwa huu.
so
Una
Yani
Mitatu.
kwa hiyo hii December 11 ndio nitaeneza miaka 28.
3 years. Wow.
Okay.
So mpaka hapo Mudi ananishinda.
Bado tu ni mkubwa
Anakushinda miaka
Unaona?
kwako.
miwili.
Ingine ni private.
Comment nyingine.
Acha tu ni.
Okay, sawa. Comment ya kwanza, mshangazi hapendi kauli. Tafadhali kabisa.
Ndo, yani hapo ndo anaenda kuwa mshangazi.
Wa bongo. Akijajua haupendi hilo basi ndo analivalia njuga.
Bongo sasa.
Sawa kabisa. Vizuri, lakini Mudi, Tanzania mmeona nini Burundi?
Naam.
Mbona mnamaliza na dada zetu jamani? Ibra alikuwa hapa juzi, alafu sijapata baada ya kumuona Ibra. Ningemuuliza hili swali. Lakini pia na wewe ulikuwa hapa.
Yeah.
Na wengine nimesikia tetezi kwamba na Hamu anaweza kaja kuchukua chombo hapa. Sasa nataka kujua mnaona nini Burundi?
Sijajua. Sijajua kuna nini. Unajua, nafikiri ni baadhi ya kuna vitu vinatuvutia sana, ule ukarimu, roho ya huruma, upendo, hivyo.
Okay.
Kwa unajua mwanaume tunapendaga sana hivyo vitu, kunyenyekewa, unajua sasa ukishanyenyekewa inakuwa ni nzuri, inakuvutia.
Yes. Unyenyekevu, yes. Inavutia sana.
Kwa hiyo ndio maana mtu anajikuta anabahatika anapata mtu kama wa huku anaoa.
Okay. Ana ni kweli kabisa.
Yeah, lakini yeah.
Burundi madada zetu hawa ni wanyenyekevu sana. Wana heshima za.
Lakini pia tusiongelee about wanaume kuoa Burundi.
Ndio.
Tuongelee pia wanaume mastaa wa Tanzania kuoa wanawake wa nje ya nchi.
Kuoa.
Ndio.
Maana tumeona huyu Jux pia kuingia Nigeria, unaona
Hii inaleta picha gani?
Yeah.
Okay.
labda watu wakaongea kwamba kuna kasoro labda kwa wanawake wa Tanzania.
Wanawake wa Tanzania mnaogopa nini? Kuna nini mabinti wa Tanzania? Mnakataa nini?
Mi sidhani kama kuna kasoro. Sidhani kama kuna kasoro.
Ila?
Nafikiri ni mapenzi ya mtu tu binafsi. Nafikiri hata katika miongoni mwa Hata sisi tunavyofanya kazi, comment zile unaangalia, unaona kabisa ushabiki huyu anakuja hivi, shabiki huyu ana upendo huu, ana upendo huu, ule ukaribu, kuwasiliana.
Mm. Mm. Mhm. Mm.
Pengine labda dada zetu wa Tanzania wanatazama, wanatamani kucomment, wanatamani kuonana na watu, lakini kila mtu ana safari yake aloandikiwa.
Mm. Okay.
Ushaona, kwa kati ya sisi ambao tulobahatika kupata huku Burundi tumeandikiwa, lakini wapo wa Tanzania mastaa nao pia wameandikiwa pale pale Tanzania.
Mhm. Wachache, wachache kwa kweli.
Wachache.
Wachache kwa kweli. Sawa kabisa. Nadhani msikilizaji wetu kama unavyosikia bado tunaendelea kipindi chetu The Week, ambapo tuko na wageni wetu kabisa wa heshima, Mudi Muzungu na wake mke ambao sio mtarajiwa, mke halali kabisa.
Mke kabisa. Na vyeti vipo.
Na vyeti vipo. Sawa kabisa. Vipi, mmefanya ita civil au?
Nitafanyia Tanzania kwa sababu nipate nani kaya.
Mm. Uraia. Una shida uraia wa Kitanzania?
Hapana, naishi kwa visa, yani unaona?
Okay. Sogelea mic tafadhali. Aha. Usijali, Aha.
Okay. So unaona ukienda kutia visa kama mimi lazima kila miezi yangu ikiisha lazima niende kugongesha.
Aha. Kugonga visa, aha.
Lakini nikaambiwa kama mume wako akikuoa inakuwa ni rahisi.
Mhm. Mhm. Mhm.
Unaweza ukaja na passport yako, cheti chenu cha ndoa, na yeye mwenyewe vitambulisho vyake, unapewa ile 2 years visa.
Okay. Okay, yes.
Yaani kila baada ya miaka 2 unaenda una renew tu.
Okay, sawa kabisa, vizuri sana.
Yeah.
Hiyo ni nzuri, hiyo ni nzuri sana. Mr. Avi, hebu sogea mic basi au vuta huu mwiba hapa kama unataka kumuuliza maswali bibie, kokota tu mwiba hapo sasa usiokopi. Sawa, sogea hapo ukitaka kuuliza utauliza, usijali, ha?
Asante, asante.
Una lolote?
Mimi niko na swali la kizushi kidogo kufuatana na caption ambayo nimeona PJ Classic imepost kuhusu na hali halisia ya Brother Muzungu na maigizo yake.
Aha. Mhm.
Kuna mtu amesema kwamba katika uhalisia wako haukunywi pombe kabisa.
Mhm.
Hiyo ni ukweli?
Mm. Mhm.
Yeah, huo ni ukweli ya.
Mm. Kabisa wewe si mlevi kabisa.
Kabisa kabisa.
Kwa
Hujawahi kunywa au umewahi zamani
Sijawahi hiyo zamani hadi sasa hivi yani.
Kweli?
Kabisa.
Hapo sasa hiyo tutaiongelea sana tukiingia
Tukija kwenye masuala ya movie tutakuja.
kwenye masuala ya movie
Yeah.
Tumeanzia familia kidogo, tumeanza familia.
ndo.
Kwa sababu tukiingia kwenye movie itabidi hata bibi asogee zake tu pembeni. Sasa tutaanza movie.
Maana hapa
Lakini bado tupo kwenye familia kwa sababu ndio habari ya moto.
ndo habari kabisa.
Si jana tu. Si jana tu wameoana hawa. Safi kabisa. Kwenye mahusiano mmedate muda kiasi gani? Bibi na Mudi. Muda tu, muda ni miaka mingapi, miezi, siku?
Ah, sio miaka.
Mhm. Miezi Miezi kadhaa.
Muda mdogo tu ya.
Na Mudi bwana si mchezo.
Hili ilikuwa moto hili.
Mudi si mchezo. Mudi sio kweli. Hapa inabidi niingie haraka. Sawa. Mudi, kilichokuleta Burundi ni kuoa.
Yeah.
Then urudie. Au kuna stories zingine ambazo ziko tu chini ya carpet?
Kilichonileta Burundi vilikuwa ni vitu viwili tu, kujitambulisha na nioe moja kwa moja, ila swala la kuoa sikuwa nimeliweka wazi.
Mhm. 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 Lilikuwa
Hapo sasa.
Ya, nilikuwa nimelificha kidogo.
limefichwa ni kweli. Hata mimi nimejua anakuja kujitambulisha. Mm.
Nilikuja kujitambulisha, lakini mpango wa kuoa ulikuwepo.
Mhm.
Kwa hiyo nikaona si mbaya, kwa nini nifiche tu, bora tu niweke mambo wazi, kwa sababu siku zilikuwa zimebaki chache.
Okay. Okay. Mhm.
Ya, kwa hiyo nikalifanikisha hilo.
Sawa sawa. Na umeshamuoa, Mungu akitujalia tunakwenda kupata wajukuu, sawa, watoto wangapi?
Naam. Naam, naam. Yeah.
Haraka haraka, mna mipango ya wangapi? Tupate watoto wangapi haraka haraka, Mungu akitujalia.
Maandiko yanasema nendeni duniani mkaongeze, mkajaze dunia.
Kajaze dunia.
Kwa hiyo nimebarikiwa 30 40, haina shida.
Aha.
Mama mgongo unao? Akbar. Sawa sawa.
Tutoe ya, kwa sababu
Okay. Mhm.
unapokuwa na watoto wengi inasaidia pia kupata watoto ambao watasaidia watu wengine pindi watakapokuwa, watakusaidia we mzazi, wataendesha dunia.
Mhm. Mm. Okay. Mhm.
Kwa hiyo kama kuna watu watakuwa wamepotoka, ila kupitia watoto wako watawaelimisha.
Sawa sawa.
Ya, kwa hiyo Mungu akitujalia tumepata wawili, watatu, mmoja.
Mm.
Mwenyezi Mungu ana hisani zake.
Sawa. Mmepata muda wa kusoma ndoa au ndo vile tu like
Nashukuru Mungu tumepitia pitia baadhi ya vitu ya kwa sababu hata madrasa, shule kuna elimu za dini, tumekutana baadhi ya walimu pia wametufundisha.
mafunzo eh? Okay, sawa kabisa. Okay. Okay. Sawa, okay, Mudi, hapa kwenye maisha ya ndoa na maisha ya ustatu bila ndoa, bila mwanamke, bila nini.
Naam, naam.
Kuna baadhi ya watu nishasikia mastaa wanasema ukionyesha mwanamke wako, ukidhihirisha nini, kuna vitu vinapungua kwenye career. Haujafikiria hili?
Mi kwenye maisha yangu nakuaga sana wa tofauti, afu napendaga niwe mfano. Ushaona eh? Kwa sababu anasema huyo ana kipaji kazaliwa nacho, mi siamini katika hicho. Mi naamini hata ukijifunza taratibu taratibu basi unaweza ukawa mtangazaji kama wewe. Ushaona, ukijifunza taratibu taratibu Mudi anafanyaje mikogo yake, basi utakuwa kama Mudi.
Yeah.
Lakini kwa sababu kuna msemo mwingine, hakuna alozaliwa anajua. Kwa nini useme kazaliwa na hichi kipaji wakati hakuna alozaliwa anajua? Kwa mimi ni mtu ambaye nipo napenda niwe wa mfano.
Okay.
Hiyo kasumba ni kweli watu wanasema ukiwa mstaafu unakuja unaoa kuna vitu vitapungua. Kwa upande wangu mimi naombeni fuatilia maisha yetu sasa hivi na kazi zangu, fuatilieni.
Mko tayari kuyatia hadharani kabisa?
Kazi zangu sasa waanze kunifuatilia, si watu washaona nimeoa, familia washaiona, sasa waangalie tuna drop au tunafanya vipi.
Okay.
Kwa hiyo napenda niwe wa mfano, watu wanifuate mimi kwamba inawezekana unaweza ukaoa na maisha mengine ya kazi zako yakazidi kuwa makubwa.
Okay. Na ustawi ukaendelea vizuri.
Yes, unaona Diamond kamdhihirisha Zuchu na bado anazidi kuwa.
Okay. Zuchu.
Ushaona eh? Kwa hiyo inawezekana.
Sasa wale ndio maana watu wanasema, yatadumu. Ndio maana unaona kidogo wanasikilizia. Maana bongo mzee hatari. Sawa, Mungu awajalie kwa kweli ndoa yenu izidi kuwa vizuri sana.
Yeah. Asante sana, nashukuru sana.
Lakini kasoro moja uipendi kwa mke wako, mke wangu mimi nakupenda, lakini hili sintolivumilia. Anaweza hata hasiwi na hiyo tabia. Anaweza asiwi na hiyo tabia, lakini mke wangu mimi naweza nikavumilia kila kitu, ila hii tabia sintokuja kuivumilia.
Mke wangu ana kasoro.
Aha.
Kasoro moja ni mtu ambaye ananipenda. Ananipenda sana. Unajua kupendwa sana. Hiyo ndo kasoro. Yani naona mbona unanidekeza hivi? Wenzangu, mpaka wenzangu naonea wivu.
Yaani mpaka unanitisha. Okay.
Yeah, wivu, unajua mume wangu wapi, muda wote niwe na wewe, hizo ya.
Okay. Lakini
Kasoro sio lazima tuangalie kwenye mbaya, hata pia nzuri pia nayo kasoro ya.
hata nzuri, okay. Okay, sawa. Lakini lolote ambalo unajua kila mwanaume anakuwa na vitu anavipenda kwa mwanamke wake. Lakini kuna vitu vingine ambavyo havitarajii kabisa, havipendi.
Sure.
Unajua mkiwa hata wawili sometimes mnazungumza, mna share. Mke wangu mimi naweza nikavumilia 1 2 3, lakini hili silivumilii. Lisitokee, Mungu aliepushe. Kitu gani ambacho hutaki kabisa kije kutokea kwenye ndoa yenu? Tabia ambayo kabisa yani kama nasaha unampa mke wangu, kama nasaha unampa.
Kama nampa okay. Mimi kudharauliwa. Ya huwa ndo kitu ambacho sikipendi sana, kuto kuniheshimu mara nyingi ya.
Kudharauliwa. Kwani Mudi ni tabia gani ukifanya mwanamke kufanyia unaona amenidharau huyu?
Oh,
Unachokiita dharau wewe ni nini hasa?
ni kunidhihaki kwa chochote, yani kwa madhaifu yangu, kwa dhaifu lolote ambalo nitakalokuwa nalo, ambalo mtu yeyote akiliangalia anaona da, kweli mshikaji hapa kaonewa, mimi hilo ndo kwangu inanichukulia.
Okay, okay.
Siwezi nikalimeshen ni kitu fulani, lakini ya.
Okay. Okay. Hata hiyo inatosha. Sawa. Aha. Bibie, tabia gani ambayo mume wangu mimi nakupenda ila sipendi hizi tabia? Epuka kabisa. Ili asisikie, ni nasaha tunapeana hapa. Wewe hata mjapata time ya kuzungumza hivi vitu. Sasa inakuwa ni vizuri kidogo naambia mume wangu, mimi kiukweli sasa amekwambia yeye hapendi dharau. Sasa nataka kusikia wewe hupendi nini sasa?
Okay.
Aha.
Ambapo havipendi navifahamu.
Aha.
Alishaniambia kitambo.
Okay.
Na mimi pia ambapo sivipendi anavifahamu. Siwezi kuviweka public.
Mmeshaambizana. Ah, jamani. Haya bana. Inatosha. Inatosha.
Lakini pia Mudi, hatujaona ile support ya timu ya
Naam. Ya dunia yote.
Ya dunia.
Dunia. Labda umeshakutuambia tayari kwamba hii ilikuwa ni surprise kuingia Burundi, lakini tayari najua ushawaambia, lakini hatujaona ile support, pongezi, kuposti posti, tayari tushacheki ni nani social media zao, lakini hakuna ile hii.
Kwamba wakupongeze kina Baba Asma, mitandao zao zote hakuna kitu chako.
Amna.
Imekuwaje hiyo?
Mjaangalia tu vizuri.
Tumeona kila kitu.
Yani hata hapo wewe una simu, ingia kwa Baba Asma. Angalia sasa hivi asha posti.
Kwa Instagram.
Yani timu nzima ya dunia kusema ukweli. Kwa sababu jambo la kufika walikuwa wanajua naenda Burundi, walikuwa wanajua naenda kujitambulisha. Sikuwaambia swala la ndoa, niliweka private.
Ah, okay.
Lakini baada ya siku mbili niliwaambia sasa ndugu zangu kuna 1 2 3. Wengine wao, Mudi, kwa nini umefanya hivi? Kwa nini hujafanya hivi? Kwa nini kutuambia mapema? Nikamwambia hapana, kuna sababu hizi na hizi na hizi. Basi baada ya hapo kila mtu akatoa shout zake, heri zake, na nilivyofanya wote nikawajulisha, video ameona, link nimewatumia. Lakini pia Baadhi ya picha zangu wanazo, washazi download. Ukiingia hata kwa bichwa hapo kuna pongezi. Angalia mwenyewe, simuona picha pale kwa bichwa, kuna pongezi. Ukiingia kwa Manyanya kuna pongezi. Sana sana ni Insta, kule kwenye Facebook ndo usiseme, kila mtu kanipongeza ya.
Okay. Sawa. Sawa kabisa. Na familia yako vipi?
Naam.
Imekushindikiza? Walikuwepo kwenye ndoa yako?
Familia yangu inajua hizi taarifa kwamba Mudi anaenda kule kwa jambo fulani hivi, nilishawaambia naenda kufanya nini.
Na.
Familia yangu ilikuwa inajua.
Okay. Una baba na mama tayari wapo?
Mimi na mama ya.
Mama, okay. Mama amekuja?
Kwa hapana, taarifa hizi anazo ya mjomba wangu, ndugu zangu wote karibuni walikuwa nazo hizi taarifa na niliwaambia, lakini wakasema kwa kuwa huko wewe ni Muislamu, ndugu zako ni Waislamu, maliza. Ukishakuja huku ndo tutaendelea kujienjoy na kujilamba na shughuli nzima ya kwa baraka nazo, nashukuru Mungu.
Okay. Baraka unazo kabisa.
Kwa hiyo tukisharudi ni Tanzania kule, timu dunia nzima na ndugu zangu, ndugu zake mke wangu wote, ya tutasherehekea kule.
Lazima tu celebrate. Sawa sawa.
Wow.
Naam.
Vizuri. Kwenye familia mume wako ni nani swaiba wako sana?
Amazing.
Kwenye familia.
Mama mkwe.
Mama, acha. Vizuri sana kabisa.
Hey.
Mama mkwe ndo swaiba wako sana, eh? Na ni kweli unajua mama bwana akikupenda ndugu yangu, bwana Avi. Unajua ndugu yangu mama akikupenda ndio kila kitu, eh? Mama akikupenda tu umemaliza.
Yeah.
Sawa kabisa. Aha, kwenye familia yake nani swaiba wako sana?
Mi baba yake.
Baba, eh? Ndio mtu wako sana.
Yeah.
Ah, nimeona hata airport lakini kwa mama, eh? Airport.
Baba alikuja kanipaua
Baba.
Mm.
pale.
Ah, okay, baba ni kweli baba. Baba ni swaiba wako sana.
Yeah. Yaani babake ni naona kama nipo na babangu mzazi hivi, yani
Mhm.
Okay.
muda wote, momenti zote tunatembea, tunapanga hichi, tunafanya hichi. Yaani na feel proud sana na mzee. Yeah.
Sawa sawa. Sawa kabisa. Na unamwepusha vipi na shari za walimwengu? Unamlinda vipi mke wako na shari za walimwengu? Maana Tanzania baba, da ule mji ile da ile.
Yani kweli.
Kwa da juzi ndugu yangu. Hadi kichwa kinaniuma. Ule mji si mchezo.
Yeah, sana.
Aha. Unamwepusha vipi? Unajiandaa vipi kumlinda na?
Katika namwandaa pia kisaikolojia.
Okay.
Sisi watu maarufu tuko hivi, mashabiki zetu wako aina hii, aina hii na aina hii.
Okay.
Uzuri mke wangu ni mtu mwelewa, ni mtu ambaye anaelewa hivi vitu.
Okay.
Kwa hiyo anajaribu kunisikiliza na yeye mwenyewe pia baadhi ya comment anasoma, baadhi ya message namuonyesha, unaona hivi na hivi na hivi. Kwa hiyo namlinda kwa hicho. Yeah, sana sana ni kumuelimisha, umeona bana, mipaka hii kwenye kazi zetu kuko hivi, ukiingia hapa usiwe hivi, ukiwa hivi we hivi. Kwa hiyo ndo ninachomlinda hicho.
Uzuri wa Burundi hatuna ukabila. Burundi sote ni wa Burundi, lakini wewe ni kabila gani?
Yeah.
Tanzania mna makabila mengi sana.
Yeah, Tanzania tuna makabila mengi, karibuni 20 na ngapi huko. Yeah, mimi ni Mbondei.
Mbondei.
Yeah, Mbondei kwa Mzigua.
Mhm.
Yeah, upande wa baba ni wa Bondei, upande wa mama ni Wazigua.
Okay. Sawa sawa.
Ah, kabisa.
Wabondei wana tabia gani kwenye masuala ya mahusiano? Inabidi tuwachunguze bwana, tuwachimbe chimbe tu.
Wale wana upendo sana.
Ndoa zao zinadumu, zinakaa. Maana kuna makabila bongo mzee wangu. Ah, yaani ukiingia tu huko ujue hapa sikai wiki.
Yeah, Wabondei kwa naangalia kwa upande sana wa mzee.
Sawa.
Ushaona, kwa sababu ndo naangalia kama alivyowabeba. Ya, ni watu wakarimu pia, wana upole, yani wanapenda mambo mazuri kwa wengine,
Okay,
Mm.
ushaona, ya hivyo.
sawa. Okay. Vizuri kabisa. Mzee yuko tayari kukusupport kwenye biashara zake. Nimesikia anakufanyia na promotion, eh?
Sure, yeah.
Ya, nafanya kazi naye.
Unafanya kazi naye?
Eh.
Wow.
Tunashirikiana.
Sawa
Yeah.
Wow.
kabisa. Okay.
Tunafanya kazi wote, tunakesha usiku,
Siwezi kufanya.
Okay.
tunaingia live TikTok,
Okay.
Mm.
tunaonyesha kazi, mimi nakuwa kama mhasibu hivi, mke wangu anaonyesha kazi, yeah, watu nao wana support kazi, yeah.
Acha. Okay. Aise. Mudi kwa hela? Ah, si mchezo. Mimi masuala ya brand baadaye, tutafute hela kwanza mke wangu. Sawa, tunalinda brand lakini tunatafuta na pesa.
Yeah, sure.
Sawa kabisa. Sasa hivi mtaishi Bongo, sawa? Mtaishi sana Bongo au mtaishi sana Burundi?
Sana sana Tanzania, ya Burundi japo nyumbani, tutakuwa tunakuja.
Okay. Sawa kabisa.
Ya, kwa sababu pia kuna baadhi ya fursa naziona, ya itabidi tufanye hivyo pia.
Sawa kabisa. Sawa sawa sawa.
Ah.
Ili tumalize kabisa, tufunge mjadala wa masuala ya familia, inabidi tufanye game moja hivi.
Ya, wa masuala ya
Bibi, maswali mawili kwa mume wako, mume maswali mawili kwa mke wako, alafu close familia, kae zako pembeni mzee, tuingie kwenye tasnia.
Inabidi umuulize bwana, jisikie huru, ni mume wako.
Mkaribishe yani.
Muulize maswali yoyote yoyote kuhusu chochote unachojifeel. Aha. Aha.
Yaani kama alikuwa hategemei.
Inabidi unamuuliza wakati mwingine, mume wangu hivi nikuulize. Aha. Vile vile.
Haya.
Karibu.
Twende kazi.
Aha.
Hani,
Naam, mahabuba.
Naam, mahabuba. Aha.
kwa nini umenichagua mimi?
Jamani.
Mimi nimekuchagua wewe kwa sababu ndo mwanamke wa maisha yangu, mwanamke wa ndoto yangu, mwanamke ambaye unayenipendeza mimi. Ushanielewa tabia zako, uzuri wako. Alhamdulillah, Mwenyezi Mungu kanijalia.
Asante jamani. Hapo anapenda kusifiwa huyo. Mmoja anajua madhaifu. Baba kiboko. Mmoja anajua madhaifu ya mke wake.
Huyu. Hivyo hapo kweli atapata nguvu za kuuliza lingine swali.
La. So about hata sijui jamani. Swali la pili mama.
Sawa, twende na swali lingine.
Swali la pili. Umemaliza. Jamani. Aha, Mudi, muda wako. Swali kwa mkeo. Aha.
Na mimi swali hili hili tu aloniuliza nirudishe kwake.
Aha. Aha. Aha.
Kwa nini umemchagua Mudi? Eh?
Okay.
Aha.
Sogelea maiki watu wasikie.
Jamani, sasa
Kwa nini umemchagua
Sogelea mic wasikie.
unajua nikwambie kitu.
mimi?
Ehe.
Mimi nikiongea hapa, kwa nini nimekuchagua? Watakutamani.
Yeah.
Ni kama utakuwa umeongea point four.
Nini? Wengine watakuja na mipesa, watakuja na labda wanaweza kamchukua.
Okay. Na.
Ukweli.
Ya unaogopa yani.
Kweli eh? Da. Haya bwana.